الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tunaendelea na darasa letu la Riyaadh swaliheen, na katika darsa iliyopita tulianza kuzungumzia babu sabr au mlango wa subira, na tulitoa utangulizi kuhusiana na mlango huu na umuhimu wa ibada hii muhimu ya Muislamu kuwa ni mtu mwenye subira katika yale ambayo yanampata. Na tulizungumza mengi, tulitoa mifano mingi na kulikuwa kuna maswali mengi yanayohusiana na sehemu hiyo ya darsa, lakini ilikuwa bado hatujaingia katika kitabu chenyewe cha Riyaadh swaliheen kwa mujibu kilivyoandikwa na Imamu Nawawi, bali ilikuwa ni utangulizi tu wa kuonyesha nafasi ya subra kwa Muislamu na uafdalia wake. Ndugu zangu Waislamu, leo tunaendelea kuzungumzia subra vile vile, na kama tulivyosema katika darsa iliyopita kwamba subira ni kuihimiza nafsi kuvumilia katika yale machungu na magumu ambayo nafsi inakabiliana nayo, kuizuia nafsi yako kuvumilia katika yale magumu na machungu ambayo unakabiliana nayo katika maisha yako ya kila siku. Na tulisema sabri ipo ya aina tatu, na tulianza kufafanua sabr au subira ziko za aina tatu. Ya kwanza, as-sabru ala taa, ni mtu kuwa na subira katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tulisema kwamba taa inahitaji kuwa mtu ana subira, bila kuwa na subira utaiacha. Swala tano ambazo tunatakiwa tuziswali kila siku zinahitaji tuwe na subira, kwa maana ya kwamba ya kujizuia na vishawishi vya dunia vinavyo tutaka tusiingie msikitini, vinavyotufanya tuwe busy kiasi cha kwamba tukasahau swala. Kwa hiyo tunafanya taa, na ili uweze kumtii Mwenyezi Mungu vizuri ni lazima uwe na subra katika taa yako. Kwa hivyo hivyo katika funga ndani ya mwezi wa Ramadhani tulikuwa tukitekeleza ibada ya subira, kwa sababu Muislamu anajizuia na kula na kunywa kuanzia alfajiri mpaka magharib, anafanya subra, anaizuia nafsi yake. Kwa hii inaitwa asabru ala taa, ni mtu kusubiri katika kujilazimisha na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kumtii Mwenyezi Mungu bila kujilazimisha hatuwezi, kwa sababu nafsi mara nyingi sana, sio mara zote, mara nyingi sana inatuamrisha katika kufanya maasi. Nafsi inakuamrisha katika vitu ambavyo nafsi yako inavitamani, matamanio. Na tunajua vitu vingi ambavyo ni vya matamanio vimerembwa na shetani kukuvutia uweze kuviingia katika vitu hivyo. Kwa hiyo bila kuwa na subra ya kuizuia nafsi yako huwezi kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni aina ya kwanza ya asabr. Aina ya pili ya sabr ni sabr anil ma'siya, ni mtu kusubiri dhidi ya maasiya. Maasiya yako mbele yake anayaona, kuna vishawishi vingi vinataka ingie katika yale maasiya, lakini yeye anafanya subra kwa kutarajia malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anayaacha maasiya. Hii ni aina ya pili ya sabr. Aina ya tatu ya kusubiri ni asabru ala albalai wal aqdar, ni mtu kusubiri juu ya mitihani na mabalaa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anamletea, matatizo ya kidunia, maradhi, misiba, kupata hasara katika biashara, kupata maradhi ya kudumu, kupata ulemavu, familia kusambaratika, magomvi ndani ya nyumba, kuwa na na jirani mbaya. Hiyo naye ni sabra ala al-aqdar, yani Mungu tukakuandikia kwamba jirani yako anakukosesha raha, huna raha kabisa, kila ukitaka kurudi nyumbani unamfikiria jirani yako na vitimbi vyake. Lakini vile vile unaweza ukawa ni mfanyakazi ukapewa bosi mtihani, yani kila unavyokwenda kazini unafikiria utadili vipi na yule bosi wako. Ni mtihani. Ni mtu ambaye labda ana matusi, ana kashfa, ana kejeli, ana dhana, hufanyi kazi kwa raha. Hiyo naye ni nini? Ni mtihani ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala akakupa. Kwa hiyo kusubiri juu ya matatizo na mabalaa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea. Kwa hiyo hizi ni aina tatu za asabr. Ya kwanza asabru ala taa, kumtii Mwenyezi Mungu katika kusubiri katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya pili asabr ala almaasiya, kusubiri katika kujizuia na kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tatu asabr ala albalai wal aqdar, ni mtu kusubiri dhidi ya mabalaa mbalimbali ambayo yanamzunguka. Kwa hiyo sabr iko katika maeneo haya matatu, na inshallah leo tutaanza kuingia katika kitabu cha Riyadhus Salihin, babu sabr, na tuone imamu alianza na kitu gani. Imamu Nawawi ameanza na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ilivyokuwa kawaida yake. Ameanza kwa kusema Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Surat Al-Imran aya 200, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, isbiru wasabiru, subirini na jisubirisheni. Isbiru, subirini, wasabiru, na jisubirisheni. Haya ni maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa Waislamu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, enyi ambao mmetamka shahada, enyi ambao mnajitambulisha kwamba nyinyi ni Waislamu. Huu ni ujumbe kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba isbiru, subirini katika yote yanayowasibu, subirini katika aina tatu zote za subra. Subirini kwa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, subirini dhidi ya maasiya, lakini subirini dhidi ya matatizo ambayo yanawakabili duniani. Sbiru, subirini. Wasabiru, na jisubirisheni. Hapa wanachuoni katika kutafsiri aya hii neno wasabiru wamelitafsiri kwa maana nyingi sana. Ya mwanzo ni kutiana nguvu katika subra, sisi wenyewe kwa wenyewe, na mojawapo ni kama darasa hili hapa tunazungumza, watu wanauliza maswali kuhusu matatizo mbalimbali, labda mtu akitoka hapa ile daraja yake ya subra inaweza kuwa imenyanyuka kidogo. Kwa hiyo wasabiru, jisubirisheni. Lakini maana nyingine ni jisubirisheni dhidi ya maadui wenu wasiokuwa Waislamu, kwa sababu wanafanya kila mbinu, kila hila ya kuhakikisha kwamba wawatoe katika dini tukufu ya Kiislamu. Jisubirisheni, mbaki katika Uislamu wenu, msife isipokuwa ni Waislamu. Jiingizieni subra, ndio maana ya wasabiru. Na aya hii katika tafsiri ilitafsiriwa na wanachuoni wa Kiislamu katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba jisubirisheni kwa kujiandaa na mapambano. Wale ambao wanataka kuja kuwatoeni katika dini ya Kiislamu, basi kuweni na subra katika kupambana nao, kwa sababu ukiangalia aya inavyoendelea, warabitu, na kuweni katika mahandaki, ingieni katika mahandaki, kwa maana ya nini? Ya kuwa na subra katika kujitetea kama Waislamu. Kwa haya ni maagizo ndugu zangu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imamu Nawawi ameona aanze nayo, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, isbiru, subirini, wasabiru, na jiandaeni kwa subra, jipambeni kwa subra, fanyeni maandalizi makubwa ya subra. Hii ni aya ya kwanza. Aya ya pili ambayo Imam Nawawi ameileta katika mlango huu wa subra ni aya maarufu ipo katika surati al-Baqara, tunaisoma mara kwa mara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wala nabluwannakum, na hakika tutawapeni mtihani, tutawapeni majaribu. Majaribu gani hayo? Bishaiin minal khawfi, majaribu madogo sana yanayotokana na hofu, mtu kuwa na hofu na uoga. Waljui, tutawapa majaribu vile vile ya njaa, kupatwa na njaa. Wa naqsin minal amwal, tutawapa majaribu vile vile ya kupungukiwa na mali na kufilisika na kupata hasara katika biashara na kupata hasara katika mazao na kilimo. Wal anfus, tutawapa majaribu vile vile ya kifo. Mtakufa, mtafiwa na ndugu zenu wa karibu mnaowapenda, mnaowategemea. Allah anasema tutawapa majaribu ya vifo. Wathamarat, tutawapa majaribu ya kuwapunguzia katika matunda. Wanachuoni katika thamarat wengine wamesema ni mazao, wanachuoni wengine wamesema ni watoto, kuwapa majaribu katika watoto, ima kwa kufa kwa watoto au kwa kuharibikiwa na watoto, wakawa hawapo katika mstari ulionyooka, ukawa maisha yako yote wewe ni dhiki tupu kwa sababu ya watoto wako. Lakini Mwenyezi Mungu anamalizia aya kwa kusema wabashiri sabirin, lakini wape habari njema wenye kusubiri. Wape habari njema wenye sifa ya kusubiri, ya kujizuia. Kwa kuwa tunazungumzia babu sabr, ushahidi katika aya hii tunatafuta wabashiri sabirin, wape habari njema wenye kusubiri dhidi ya matatizo yote haya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia. Ndugu zangu, haya ni matatizo ambayo hakuna mwanadamu yeyote isipokuwa anakabiliana nayo. Sawa, wala nabluwannakum, tutawapeni majaribu. Kila mtu atafakari katika nafsi yake kama majaribu haya hajayapata. Jaribu la kwanza, hofu, uoga, kuogopa tu. Mtu anaweza kusema kuogopa nini mtihani, kuogopa ni mtihani bwana, kuogopa ni kitu cha kawaida. Mimi siogopi bwana, mimi naogopa nini bwana, siogopi mimi. Mtu anaweza akasema hivyo. Subhanallah, huyu bado hajajua nini maana ya nini ya hofu. Sumbua hiyo. Kwa hiyo tutawapa majaribu katika maisha yenu. Ya kwanza hofu, kuogopa. Ya pili njaa. Ya tatu kupata hasara, kufilisika katika mali zako. Ya nne kufiwa. Ya tano katika matunda, mazao au watoto. Haya ni majaribu ambayo kila mmoja Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema atayapitia majaribu haya. Lakini mwisho anamalizia kwa kusema wape habari nzuri kwamba watafanikiwa katika majaribio haya tuliyoyazungumza. Wape habari nzuri watu wenye tabia ya kusubiri, wabashiri sabirin, wape habari nzuri wenye kusubiri. Alladhina idha asabathum musiba, ni wale ambao wanapopatwa na matatizo, qalu, husema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hakika sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarudi. Sasa subra ni habari njema inayotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mtu anaweza kuvumilia katika matatizo haya ambayo tumeyazungumza. Ndugu zangu, kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza na hofu? Tutawapeni mtihani, wala nabluwannakum, tutawapeni mtihani bishaiin, kwa kitu kidogo, minal khawfi, kutokana na hofu na kuogopa. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza na hofu? Neno khauf, kuogopa, ndani ya Qur'an limetajwa zaidi ya mara 10. Khauf, kuonyesha kwamba ni mtihani mkubwa sana ambao mimi na wewe ndugu yangu Muislamu hatutakiwi tuudharau. Na hatuudharau, sema tu hatufahamu athari zake na matunda yake. Khauf, woga, kuogopa ni moja katika mtihani mkubwa sana ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuletea. Tunatakiwa tuwe na subra dhidi ya hofu. Ndugu zangu Waislamu, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika malipo yake ambayo atawalipa waja wema siku ya Kiyama, moja katika malipo makubwa sana aliyazungumzia, alisema nini? La khawfun alaihim wala hum yahzanun. Watu wa peponi siku hiyo, la khawfun alaihim, hawatakuwa na hofu, wala hum yahzanun, wala hawatakuwa na huzuni ya aina yoyote. Na ukiangalia aya zote zilizokuja kuelezea waja wema na sifa zao, inapotaja khauf inaambatana na huzni. La khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawana hofu wala hawana huzuni. Wanachuoni wakasema moja katika sababu kubwa za huzuni, mtu kuwa na huzuni, mawazo, akawa depressed, sawa akapata mpaka maradhi ya kisaikolojia, yanatokana na hofu na uoga.
Yanasababisha maradhi ya nafsi, yanapelekea katika huzni, na akipelekea katika huzni yanapelekea kuona maisha yako yote kiza kiza tu, hakuna mwangaza. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyowasifu waja wema, sema hawana hofu wala hawatakuwa na huzuni. Hawatakuwa na hofu duniani na huzuni, na hawatakuwa na huzuni kesho mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu katika aya nyingine anasema alipowateremsha Adam na Hawa ardhini, akawaambia nitawaletea kutoka kwangu mwongozo ambaye ni Qur'an. Na akawaambia Adam na Hawa na watoto wake ambao ni sisi sasa, faman tabi'a hudaya, basi yule atakayefuata mwongozo wangu, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hatakuwa na hofu wala hatakuwa na huzuni. Tuko pamoja ndugu zangu Waislamu? Tunazungumzia as-sabr na tunazungumzia hofu ya mtihani wa kwanza ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupa sisi kama wanadamu, kama Waislamu, nao ni al-khawf, kama ilivyotajwa katika Qur'an, wala nabluwannakum bishai'in min al-khawf. Ameanza na hofu, hajaanza na njaa, hajaanza na mauaji, hajaanza na vifo, ameanza na hofu. Na Mwenyezi Mungu kila kitu anakipangilia kwa mpangilio wake. Anapoanza na jambo, basi lile jambo linakuwa ni muhimu kuliko mambo mengine. Kwa hiyo ameanza na hofu. Na hofu ni moja katika mtihani mkubwa sana. Ndugu zangu, sisi tunaogopa vitu vingi sana, na mpaka imegeuka sasa hivi hofu imekuwa ni biashara. Utauliza kwamba hofu imekuwa biashara, woga imekuwa biashara. Na imekuwa biashara. Leo katika duniani, katika makampuni makubwa yenye pesa nyingi sana ni makampuni ya bima. Unadhani bima inauza bidhaa gani? Tunafahamu maana ya bima ndugu zangu, insurance. Bima wanauza bidhaa gani? Sheikh. Bima wanauza bidhaa gani?
Wanauza maneno tu, kama ukipata ajali tutakulipia hivi.
Wanasemaje?
Ni maneno tu,
Wanauza maneno.
hawakupi chochote.
Wanaingia katika nafsia ya mwanadamu iliyojengwa kutokana na hofu na kupenda dunia. Kwa hiyo anakuambia shekhe, gari yako nzuri sana. Sasa chukulia mathalan unaiendesha ikaporomoka pale Kitonga mpaka chini, yani haibaki kitu chochote, yani hata utoi chochote mule ndani, sio injini wala sio nini yani. Unashtuka. Kweli bwana, sasa katia bima shekhe. Sawa eh? Katia bima shekhe. Ikiporomoka pale na nini, tunapiga picha, tunakulipa gari mpya kama hiyo hiyo. Bima shilingi ngapi? Kwa mwaka milioni 1.5 tu. Basi nikatie bwana. Wameuza nini? Hofu. Wamekupa matumaini kwa sababu wewe binadamu una hofu, umekata bima. Leo kuna bima ya magari, kuna bima ya nyumba, kuna bima ya afya, kuna bima ya maisha, kuna bima. Huyu anayekata, kwa nini anakata? Mtu hawezi kukata bima wakati amepatwa na matatizo. Inawezekana hicho kitu? Nauliza ndugu zangu, inawezekana? Yaani mtu gari yake imeanguka sasa nataka nikate bima. Tamsaidia nini? Haimsaidii kitu. Si tumeelewana? Anakata bima kabla hajatokewa na jambo lolote. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mtihani wa hofu. Mtu anaogopea mustakbal, anaogopea anachokimiliki, anaogopea watoto wake, anaogopea sio wataishi vipi, anaogopea nyumba yake, anaogopa kiugua hakuna atakayesaidia kumtibu. Yaani ameingiwa na hofu mpaka anamsahau kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo. Kwa hiyo jitokeza wajanja, anaambia shekhe, bima ya afya. Maona bwana, utafanya siku hizi kuna operation kubwa shekhe. Operation ina gharimu milioni 6. Tunasikia kwenye TV wanavyozungumza. Tunawahamasisha Watanzania lazima waingie katika bima ya afya. Gharama za matibabu ni kubwa sana. Sasa hivi upasuaji tu milioni 2, milioni 3, kama huna utafanya nini? Kweli bwana, mnakaa na familia, tuweke bima ya afya. Unaonaje? Naweka. Lakini sizungumzii kama haramu au halali, tutakuja kuzungumza baadaye.
Mimi nachotaka tuelewane hapa ni kwamba niweze kujikinaisha mimi na kuwakinaisha kwamba mtihani mkubwa tulionao ambao unatuhitaji tuwe na subra ni hofu. Ndio tumeumbiwa hivyo wanadamu, kuogopa na kupenda dunia zaidi. Khauf, walanabluwannakum bishai'in min alkhawf, tutawapeni mtihani wa kitu kidogo katika hofu. Hofu ya mustakbal. Leo ukituuliza sisi wote hapa, Sheikh, unahangaika, unafanya kazi, unaamka saa 11 alfajiri, unarudi nyumbani usiku, umechoka. Kwa nini? Bwana, maisha bwana. Nataka at least hata nikiondoka mimi niwaachie watoto wangu kitu kidogo. Sawa? Haya unayazungumza, lakini msukumo wake ni nini? Hofu. Mimi nitakapoondoka watoto wangu wataishi vipi? Dunia tunaifahamu sasa hivi haina ndugu, haina nini, watu hawaangaliani. Ni lazima niwaachie kitu kidogo bwana. Hofu. Hofu ya mustakbal inakufanya mpaka uingie kwenye haramu saa nyingine. Ni mtihani. Sasa bwana, mbona unafanya biashara ya haramu Sheikh? Sasa bwana, tufanye nini bwana? Sasa tutafanyaje? Nitaacha watu wangu vipi Sheikh? Hali ngumu sana za maisha bwana, eh? Tutaomba tu istighfar kwa Mwenyezi Mungu atatusamee bwana. Yote kwa sababu gani? Anatayarisha mazingira, anaogopa mpaka anamsahau kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio Ar-Razzaq, mwenye kutoa riziki, anaona kwamba hayupo. Hofu. Kwa hiyo hofu, ndugu zangu, sio kitu chepesi, kitu kizito, na sheitani anaingilia pale pale. Kwa wale wenye kitabu, haya ninayozungumza ni ziada ya darsa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surat Al-Imran, innama dhalikum ash-shaytanu, eleweni kwamba huyo anayewafanyia vitu hivyo ni shetani. Kwa nini? Yukhawifu awliyaahu, shetani siku zote anawatisha wanaomfuata. Siku zote shetani anakutisha ili uweze kumfuata. Anakutisha, ukitishika anakwambia njia hii hapa, fanya hivi. Kwa hiyo anakutishia familia yako na mustakbali wa watoto wako, unatishika kwamba njia iko wapi? Chukua riba pale. Wewe una nyumba, una kiwanja, nenda pale benki, watakupa milioni 200. Hofu ile, shetani anaingia na kwenda katika kufanya maasi. Anatumia mbinu ya hofu kukupotosha, kama ambavyo watu wengine wanauza hofu, wanatumia kama hofu ni bidhaa. Innama dhalikum shaitan, huyo ni shaitan, yukhawifu awliyaahu, anawatisha, anawatia hofu wafuasi wake. Mwenyezi Mungu anasemaje? Fala takhafuhum, msiwaogope, msiogope vitimbi vya shetani. Wakhafuni, lakini niogopeni mimi, in kuntum mu'minin, kama nyinyi kweli ni Waislamu. Sasa mimi ndio mwenye kutoa riziki, mimi ndio mwenye kutoa amani, mimi ndio mwenye kujua mustakbali wako, mimi ndio mwenye kujibu dua, mimi ndio mfalme wa wafalme. Kwa nini wewe utishwe na shetani uogope? Niogope mimi, usimwogope shetani. Mustakbali wako ninao mimi, niombe mimi, usimuombe shetani. Nimekwambia tafuta mustakbali wako kwa njia ya halali, tafuta kwa njia ya halali na riziki yako utaipata. Lakini shetani anasema utachelewa bwana. Umuone mwenzako sasa hivi ana nyumba mbili, ana gari ya kutembelea, mkopo ule. Wewe utakaa mpaka lini hivyo shekhe? Miaka yote na dunia ilivyo sasa hivi, unaogopa, unamfuata shetani. Lakini Mwenyezi Mungu anasema usiwaogope, usiogope hofu za shetani, niogopeni mimi. Mimi ndio mfalme wa wafalme na kila kitu nacho. Kwa hiyo kusubiri maana yake ni kusubiri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutambua uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwamba ndio mtatuzi wa matatizo yote yaliyoko mbele yetu. Tuko pamoja ndugu zangu? Mwenyezi Mungu katika sura nyingine anasema, ala, eleweni kwamba inna awliya Allah, hakika wale mawalii wa Mwenyezi Mungu walio karibu kabisa na Mwenyezi Mungu, la khawfun alaihim, hawana tabia ya kuogopa, hawana hofu ndani ya nafsi zao, wala hum yahzanun, wala hawaingii katika huzuni. Hawa ni maaulia, mawalii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sifa zao hawana hofu, na wakiwa hawana hofu wanakuwa hawana huzuni vile vile. Tuko pamoja ndugu zangu? Kwa hiyo tuko katika mlango wa as-sabr, subira, na aya aliyoileta Imamu Nawawi ya pili katika kitabu cha Riyadhus Salihin, wala nabluwannakum bishai'in minal khawfi, mtihani wa kitu kidogo cha hofu. Kwa ufupi sana nimefafanua nini maana ya hofu.
Ambayo inaleta huzuni, inaleta mawazo, inamfanya mtu afikirie muda mrefu. Ukiangalia watu wote waliopatwa na maradhi ya nafsi, ukiwachunguza watu wote walioacha barua kabla hawajajiua, ilikuwa ni kwa sababu ya hofu. Naogopea, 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 naogopea. Ni kwa sababu gani? Subra walikuwa hawana katika nafsi zao na hawakumweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi na wewe, kuwa na hofu katika nafsi zetu sio kitu kibaya. Hofu inakufanya uwe na tahadhari. Kwa sababu gani? Ukitembea usiku, unatembea na fimbo, unaweza kukutana na majambazi, unaweza kukutana na vibaka, unaweza kukutana na mbwa, si ndio? Sasa unabeba fimbo, unaogopa wewe, una hofu wewe. Kama una hofu, hatuzungumzii hofu ya aina hiyo Sheikh. Sawa, tunazungumzia ile hofu inayokupelekea katika shirki, inayokupelekea kutomuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hofu ya tahadhari hii katika Uislamu inatakiwa mtu kuwa na hofu ya tahadhari, kwamba naogopea si ikatokea hivi, naogopea si ikatokea hivi. Nazungumzia hapa hofu ile ambayo inapelekea katika kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au ikakutoa katika mstari. Tuko pamoja ndugu zangu Waislamu? Wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju'i. Mtihani wa pili ni nini? Njaa. Na huo ni mtihani mkubwa. Baadhi ya watu wanasema ndio ingekuwa njaa ingekuwa ya kwanza kabla ya hofu. Sema adui yako muombe nini? Muombe njaa. Njaa sio kitu cha mchezo Sheikh. Ali ibn Abi Talib anasema, yani njaa ingekuwa ni mwanadamu ningemtafuta mpaka nimuue. Njaa ingekuwa ni mtu ningepambana naye mpaka nimuue. Kwa sababu gani? Njaa anapotosha watu wengi sana. Anafitinisha watu wengi sana. Amewaingiza watu wengi sana katika mitihani hawakuweza kutoka. Njaa, matumbo yetu haya. Njaa. Na huo ni mtihani wa pili. Sababu kubwa ukiangalia ya maasi yanayofanyika katika mgongo wa ardhi, sababu yake kubwa ni matumbo yetu, sio kitu kingine. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akawajalia malaika hawali wala hawanywi. Walikuwa wanakula, walikuwa ni mtihani maana. Binadamu ndo tunakula tunakunywa, malaika hali wala hanywi, yani hawezi, yani anaondoka nyumbani kwake aacha hata matumizi, hakuna kula. Sasa chukulia kama tungekuwa sisi hatuli wala hatunywi duniani hapa, kwani tufanye kazi sasa? Uhangaike na nini? Ungefanya kazi ya nini? Ungeingia katika masuala ya haramu ya kitu gani? Wewe huli wala hunywi. Kama huli wala hunywi, hata matamanio yasingekuwepo. Lakini kuwa na kuwepo na njaa ni moja katika mtihani mkubwa ambao mwanadamu amepewa. Kwa lazima asubiri kuhusiana na tumbo lake. Tutawapeni mtihani na kitu kidogo cha hofu, waljuu, na njaa. Njaa kitu hatari ndugu zangu. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingi amehimiza sana swala la kulishiliza watu chakula, kwa sababu ni moja katika sadaka nzuri zinazopendeza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mwanadamu ndugu zangu, msingi wa uhai wake ni chakula. Akikosa chakula hawezi kuishi. Wote tunaohangaika tunahangaikia kitu cha kwanza matumbo yetu. Ikizidi pale ndio unahangaikia watoto wako, sio kitu gani. Lakini kama huna uwezo wa kuhangaika vitu vya ziada, ni lazima utahangaikia tumbo lako, nitakula nini? Sema ili mkono uende kinywani, kama wanavyosema watu. Nakwenda kufanya kazi ili mkono uende kinywani, maana yake ni chakula. Sasa njaa ni mtihani, na umewaingiza wengi sana katika maasi. Majambazi wengi ukiwauliza nakwambia bwana njaa, lakini sio kweli, uongo. Shetani anamtishia tu, muingizia hofu ya njaa, akaona aibe apate kitu. Sio kweli. Machangudoa wengi hao wanahojiwa na vyombo vya habari, wanafanyia utafiti, anakwambia ili mkono uende kinywani. Sio kweli. Anasingizia njaa, lakini kweli njaa ni mtihani shekhe. Njaa ni mtihani. Na usipokuwa na subra katika masuala ya njaa, shetani atakuingiza katika vitu vyote hivyo ambavyo vya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza utakosa hata msimamo. Watu unaweza tukabadili dini shekhe. Kwa kuta kesho unaimba kwaya kanisani. Nini nimekaa na njaa mwezi mzima, Waislamu wenzangu wataka kunikumbuki shekhe. Ah, jamaa wameniletea viroba vya chakula na kila kitu. Tunasikia katika watu wanakiri kwenye social media.
Kwa sababu gani? Njaa. Na ndio maana Uislamu, baadhi ya wanachuoni wakajitahidi wakasema hata mwizi akikamatwa kama ameiba chakula basi asikatwe mkono. Yaani amekamatwa mwizi, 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 vipi kaiba nini? Kaingia kwenye shamba la mtu kachukua labda mahindi, kavuna mihogo, viazi. Mwizi bwana, chomeni moto huyu. Shekhe. Maulama wa Kiislamu walizuia. Bali wanaotakiwa kuulizwa ni Waislamu wanaomzunguka huyu mtu, mpaka huyu mtu amekwenda kuiba mihogo na mahindi, nyinyi mlikuwa wapi? Hamjui maana ya kumsaidia mwenzenu chakula. Lakini mtu hawezi kukubali afe wakati anaona shamba liko pale, sawa, na ana njaa, asiende kuchukua. Ndio maana Uislamu akasema huyu anaiba chakula asikatwe mkono, bali afedheheshwe, aonywe na vitu kama hivyo. Lakini kama jamii inayemzunguka haielewi Uislamu wao, jamii ndio ina makosa makubwa kuliko walioiba, kwa sababu imeshindwa kumsaidia Muislamu mwenzao. Kwa hiyo njaa, ndugu zangu, si jambo lele mama, ni jambo zito. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wayut'imuna at'ama, na wasifia Waislamu wa kweli ni wale ambao wanawalisha ndugu zao chakula, ala hubbihi, kwa kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, miskinan wa yatiman wa asiran, wanawalisha maskini, wanawalisha yatima na wanawalisha wafungwa. Kwa sababu gani? Kumwepusha mwanadamu na njaa ni moja katika ibada kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo njaa ni mtihani, unatuhitaji tusubiri, isitupeleke katika kufanya maasiya, bali tumtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala na tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufungulia milango ya riziki. Matamanio ya tumbo, ndugu zangu, wanachuoni wanasema min a'dhamil muhlikat, ni katika mambo makubwa yanayomwangamiza mwanadamu, matamanio ya matumbo yetu. Katika vitu vinavyomwangamiza vikubwa vinavyomwangamiza mwanadamu ni matumbo, matamanio ya matumbo yetu. Na ndio kosa ambalo vile vile lilimtoa Adam alayhi salam peponi. Kwani Adam alitolewa peponi kwa nini jamani? Si kwa ajili ya msosi. Yaani Mwenyezi Mungu akamwambia vitu vyoko peponi vyote kula. Sawa, fakula minha mashi, yani kuleni mnachokitaka katika pepo. Raghadan, yani jiachieni. Wala taqraba hadhihi shajara, lakini msisogelee matunda haya, mti huu usimsogelee. Shetani kapitia kwa mlango huku, kaanza kumfanyia kampeni za hofu. Sawa, shetani ambayo Adam alayhi salam ameona jinsi gani ambavyo Mwenyezi Mungu anamwadhibu, si lolote si chochote, lakini kamgeukia Adam anamwambia, shekhe, kula, wewe unajua kwenye mti pale kuna nini? Anamuingizia zile hofu za kibinadamu zile, utaishi milele. Hofu ya binadamu ni kufa. Hakuna mtu ambaye haogopi kufa, ndugu zangu. Kwa hiyo mtu wa kwanza alikuwa anaogopa kufa Adam alayhi salam. Kama utaishi milele, lakini utakuwa na ufalme ambao hauishi, kupenda kumiliki, sifa ya binadamu. Lakini tumbo lilikuwa linamsumbua. Piga pale akatolewa. Kwa hiyo kosa la Adam alilofanya linahusiana na masuala mazima ya njaa ya matumbo yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ya ayuhan nas, enyi watu, afshu salam, salimianeni baina yenu, wa at'imu at'am, gaweni chakula, lisheni watu vyakula, wasilu arham, na unganisheni undugu wenu wanasaba, wasallu billaili wannasu niyam, swalini usiku wakati watu wamelala. Malipo yake nini? Tadkhulul jannata bisalam, mtaingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa amani. Shahidi katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, at'imu ta'am, lishirizeni chakula. Chakula ndugu zangu ni kitu muhimu sana. Katika sadaka bora na muhimu ni chakula. Kwa sababu gani? Inamsaidia mwanadamu na hata wanyama inawasaidia kutokana na kuondokana na hali ya njaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika mitume waliopita kabla yetu, Na watu mataifa yaliyopita kabla yetu. Sema mwanamke mmoja amehukumiwa kuingia katika moto wa Jahannam na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya paka ambaye alimfungia ndani na akamzuia na kila aina ya kupata chakula. Fikiria paka, yani amefungiwa sehemu ambayo hamna chakula na hamna sehemu ya kutoka. Mpaka paka yule amefanya nini? Amekufa. Kile kilio cha yule paka, kuhangaika na nini, na tunajua paka alivyokuwa na roho ngumu, mpaka anakufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala amemhukumu kuingia katika moto wa Jahannam. Kwa nini? Kwa sababu ya kumtesa paka na njaa. Sasa njaa, ndugu zangu, ni mtihani. Na unapomwona ndugu yako ana shida, hebu gawana naye kile ambacho wewe unacho. Utakuwa umemuokoa katika hali ambayo, katika mtihani mkubwa ambao uko mbele yake. Mama mmoja siku amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana watoto wake wawili mapacha. Kagonga mlango, Bi Aisha radhiallahu anha akamfungulia. Ile kumwangalia, hali waliokuwa nayo haikuwa hali ya kawaida. Unajua mtu akiwa na njaa unamuona amekonda, mdomo umekauka. Aisha akaingia ndani, hakuna kitu. Nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kama tunavyoijua sisi. Hakuwa Mtume ni tajiri yani. Yeye mwenyewe kwake ilikuwa inapita miezi miwili moto hakuna moto unakokwa yani, hakuna chakula cha moto, anakula maji na tende. Kwa hiyo akaja na kokwa moja, na tende moja. Fikiria tende moja. Hana cha kumpa, akampa yule mama tende moja. Yule mama anataka kuitia mdomoni, watoto wote wamepeleka mkono kwenye nini? Kwenye ile tende, vitoto vidogo vile. Akairudisha. Akaigawanyisha pande mbili, akampa mtoto wake mmoja na mtoto mmoja. Akabaki yeye anamwangalia Aisha, na Aisha hana cha kumpa. Ile jambo likamgusa sana Bi Aisha radhiallahu anha. Alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bi Aisha akamhadithia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hiya fil janna, mwanamke huyo ni mwanamke wa peponi. Yani Allah subhanahu wa ta'ala ameshamwandikia kuingia peponi. Kwa sababu gani? Ya kushibisha matumbo ya watoto wake wawili. Hajamwambia Aisha wewe fil janna, akamwambia huyu ambaye alikuwa anataka ale yeye pate nguvu, lakini ameshindwa, amewapa watoto wake wawili. Kwa hiyo ndugu zangu, swala la kuwasaidia watu chakula ni moja katika ibada muhimu sana tukiwa tunazungumzia katika mlango wa subra, kwa sababu njaa, mtu kusubiri kutokana na njaa ni subra ya hali ya juu kabisa ambayo mwanadamu anatakiwa kuwa nayo. Sio wengi wetu ambao tunaweza tukasubiri kiasi hicho. Tuko pamoja ndugu zangu? Na miongoni mwa majuto ambayo watu wa motoni watakuja kuyajutia siku ya Kiyama, aya nyingi zimezungumza, nimechagua aya moja tu. Allah atauliza, ma salakakum fi saqar, kitu gani kimewafanya nyinyi muingie katika moto huu wa saqar? Kitu cha kwanza, qalu lam nakun minal musallin, sisi tulikuwa si miongoni mwa watu wenye kuswali. Walam nakun nut'imu almiskin, swala la pili tulikuwa hatuwalishilizi maskini chakula. Kosa la pili hilo. Sasa wanachuoni wanasema yani ni moja katika madhambi makubwa sana kuwa wewe unacho chakula na kuna wenzako wana njaa na wana mtihani wa njaa, halafu unashindwa kuwasaidia. Na ndio tulivyo sasa hivi binadamu katika jamii tulionayo. Wallahi, ubinafsi. Mtu store imejaa kila aina ya chakula, lakini anajua kabisa jirani yake pale saa nyingine yani anaona kabisa kwamba anakuja jioni hana kitu yani, lakini kusema atoe labda kilo 5 labda za mchele kidogo na nini apeleke, shetani anaambia utakuwa maskini wewe. Toto watu wavivu tu hawafanyi kazi wale, anakuzuia, unaacha. Kwa wewe na familia yako mnajisikia, lakini familia zingine wanaokaa katika nyumba zile za pamoja zile, mtihani mkubwa. Wewe kwenye corridor pale unakaangiza wali wa nazi sijui na nini, kuna mboga tatu, yani kuna mwingine hata ule mkaa tu wa kuwashia moto saa mchana hana. Wewe unataka tu waonyeshe wenzako kwamba mashallah wewe Bila kuelewa kwamba utakuja kujuta siku hiyo kwamba hukuwa ni miongoni mwa watu ambao unawalishiliza maskini chakula. Kwa hiyo ndugu zangu, swala la njaa ni mtihani mkubwa sana. Bali watu wataingizwa motoni kwa kuto tu hamasisha kuwalishiliza maskini. Sio kuwalisha, yani kuhamasisha tu, jamani tuwasaidie maskini, tusaidieni chakula. Hujahamasisha tu, na ulikuwa na uwezo wa kuhamasisha, utakuja kujuta ukiingia katika moto wa Jahannam. Itakuwa ni moja katika vitu ambavyo utakuwa unatamani urudishwe duniani uvifanye. Wala tahaduna ala taamil miskin, wala tahaduna, Surat al-Fajr kama sijakosea, wala hamhamasishani katika kuwalisha maskini. Sasa wala nabluwannakum, tutawapeni mtihani ambao tunataka katika mitihani hii msubiri. Allah amepangilia bishai'in min al-khawfi, tutawapa kitu kidogo cha hofu, subirini, subirini, mpata hofu subiri. Waljuu, na njaa subiri, pata na njaa subiri, usiingie katika maasi kwa sababu ya njaa, subiri. Lakini kama njaa inakupelekea kwenye kuangamia, usisubiri. Sawa eh? Usifanye nini? Usisubiri, kwa sababu hakuna sheria inakufanya ufe wakati chakula unakiona. Kwa hiyo ingia tu kwenye hoteli yoyote, agiza kula, akwambia sina hela. Sina hela. Nipe tu kazi nifanye, nitafanya. Sasa Sheikh, ungesema kuanzia mwanzo, mngenikatalia. Na mimi na njaa. Nipeni kazi. Kaoshe masahani, nitakwenda kuosha. Piga deki, nitapiga. Lakini niko hai, alhamdulillah. Sio unakufa sasa chakula iko pasa, siwezi kufa na dhambi. Uislamu hujasema hivyo Sheikh. Lakini maadam bado hujafikia katika daraja hiyo, subiri. Na Waislamu upande wa pili wanahamasishwa wawasaidie watu wa aina hii katika kuwalishiliza nini? Chakula. Tuko pamoja ndugu zangu? Tukiwa na subra katika mambo hayo, Mwenyezi Mungu anasema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Mwenyezi Mungu anawalipa wenye kusubiri ujira wao bila hesabu. Wenye kusubiri na wenye kufunga, sema kweli malipo yao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaficha, hajayadhihirisha. Sawa, eh? Funga tumeambiwa kwamba malipo yake yapo kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na subra bighairi hisab, Allah hata yani unaingia bila hesabu yote. Kwa sababu gani? Ulikuwa na sifa ya kusubiri. Tuko pamoja ndugu zangu Waislamu? Kuna maswali yote? Nimechukua vipengele viwili tu hivyo leo. Wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali, tumalizie labda hiyo, wa naqsin min alamwali, na kupungukiwa na mali, kufilisika. Na kufilisika ndugu zangu, hakuna mtihani mkubwa vile vile kama kufilisika. Mtu ulikuwa katika hali fulani nzuri, ulikuwa na uwezo wa kifedha, ghafla unakuwa zero. Wewe huo unasikia tu, lakini yasikupate wewe hayo. Unaweza kuona mepesi, lakini kusema kweli anayajua yule aliyompata, aliyomfika. Mtu ambaye alikuwa na kila sababu ya riziki na uwezo, halafu ghafla anakuwa zero zero, hana chochote, hana mbele wala nyuma. Shekhe, huu ni mtihani mzito. Na huu mtihani unawatokezea ndugu zetu wengi katika maeneo ya vita. Tunaona katika tetemeko la ardhi lililotokea Uturuki wakati ule, bwana mmoja anahadithia, anasema yani siku hiyo kabla ya siku ya tetemeko lile, kafika kwa mwenye nyumba amepangisha, jamaa akamwambia, bwana, hujalipa kodi yangu muda mrefu sana. Yani leo ndio mwisho, kesho vyombo vyako utavikuta nje. Bwana, nipe muda ndugu yangu, bado ajira hazijapatikana shekhe, hali ngumu, hamna. Hizi nyumba za watu unafanya mchezo nini? Tumezijenga kwa tabu sisi, miaka tunajenga hizi nyumba. Sasa alipojua anasema, bwana, dunia hii sawa, eh? Nimekutana na bosi wangu kwenye mahema, yani wote sasa wanaishi kwenye hema moja. Nyumba ile imekwenda chini yote, yani hamna kitu kimetoka mule ndani, wametoka wao tu, alhamdulillah wameokolewa.
Kwa hiyo wamekutana wote wawili, mwenye nyumba na mpangaji, wote kwenye hema, hajatoa kitu chochote. Na yule jamaa anakwenda anahojiwa naye anasema najuta dunia, sijui na nini, kweli Mwenyezi Mungu kasema mapambo ya dunia. Anakumbuka baada ya nyumba yake kwa imefanya nini, haipo tena nyumba yake ya gorofa. Sasa lakini huyu ndani ya nafsi yake ukimwendea yani sio mchezo shekhe. Yaani anahitajika awe na subra ya hali ya juu. Kwa hiyo kufilisika si jambo jepesi, ni jambo zito. Lahitaji tu mtu awe na subra ya aina hiyo. Watu kama kina Abu Bakar radhiallahu anhu, sawa, Abdurrahman ibn Auf, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa na uwezo wao katika mji wa Makka, wameishi muda mrefu, wafanya biashara, lakini walivyoamua kuhama hawakuhama na kitu shekhe, sababu wanakimbia na nafsi zao. Mali zote waliziacha Makka, mali zote. Na ndio Mtume sasa walipofika Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokifanya ni kuunganisha undugu kati ya watu wa Madina na watu wa Makka, kwamba wewe ndugu yako atakuwa huyu, wewe ndugu yako huyu, wewe ndugu yako huyu, mchukue naye nyumbani kwako, utakachokula naye ale. Maskini hawana kitu. Watu walikuwa na mali zao na biashara zao na kila kitu, ghafla wameshakuwa muflis kwa sababu ya imani zao, lakini walisubiri pamoja na njaa, na wakaja wakawa tena matajiri baadaye wakubwa tu. Kwa sababu gani? Subra waliokuwa nayo, hawakuyumba yumba. Kwa hii ni mitihani, sawa eh? Wa naqsin min al-amwal wal anfus. Al-anfus ni vifo, kusubiri kwa vifo. Tulizungumza katika darasa iliyopita mitihani ambayo inatokea katika kifo. Nilikuwa nasikiza kisa kimoja. Mtu mmoja na miaka kama 55 mpaka 60 hivi. Ana familia, yeye, mke wake, watoto wake, na wanakwenda kwenye harusi. Yeye mzee akasema na mimi siendi, nendeni mtaniwakilisha. Familia nzima ikaondoka. Njiani amepata ajali, hakutoka hata mmoja. Hata mmoja hakutoka katika familia yake. Mtu ana miaka 60 anategemea watoto wake sasa ndio watakuja kumsaidia baadaye, anayo familia kubwa, sijui ana nini. Hana mtu aliobaki Sheikh. Huyu utaona kumwambia nini? Anayepita katika nafsi yake anayajua yeye mwenyewe. Kwa hiyo hapa ndo daraja kubwa ya subra inaonyeshwa kwa mtu, uvumilivu. Lakini mtu mwingine angezungumza vitu vya ajabu sana, angemtoa katika njia kabisa. Na hii tunaiona katika misiba mingi sisi. Kina mama wanavulia saa nyingine mpaka wanaingia katika kufuru. Tukafiwa kweli na mume wake, lakini ndio atalia, atazungumza maneno ya ajabu, umeondoka, nani atakayetuangalia? Ulikuwa ukituangalia, nani atakatuangalia? Umetuachia nani? Yani kiasi cha kwamba hata Mwenyezi Mungu pale anakuwa hayupo tena. Hukatazi kuhuzunika, lakini kufikia sehemu subra na kushinda mpaka unazungumza vitu ambavyo vinakutoa katika Uislamu. Ni kweli uchungu aliofiwa anaujua mwenyewe, sawa, lakini lazima pale unapopatwa na lile jambo kama Muislamu tangulize subra mbele. Mwanamke mmoja zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam kafiwa. Mtume anapita, anasema ilikuwa ni makaburini, kakuta analia vibaya sana, maneno anayozungumza Muislamu. Akamwambia, mwanamke, subiri, subiri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule mwanamke akamwambia, yani maneno mazito sana, akamwambia, ondoka zako hapo, unajua alionipata mimi wewe, subiri kitu gani? Ungekupata wewe ungesubiri wewe. Zile najua anaongea na nani, sawa. Lakini ile baada ya kupita akamwambia, huyu unaongea naye unamjua? Huyu mtume wa Mwenyezi Mungu. Kosa subra. Kabidi atoke pale amfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ambia Rasulullah, ilikuwa jambo zito lilinipata. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, innama sabru inda sadamati alula, hakika subira ni pale unapopatwa pale, sio sasa hivi. Sasa hivi pale unapopatwa pale pale unahitajika kusubiri, usiseme maneno ya hovyo. Huku baadaye huko inapungua. Kwa hiyo umekuja sasa hivi kuniomba radhi, huna subra. Innama sabru inda sadamati alula, subira ni pale unapopatwa na pigo la kwanza ndio unatakiwa usubiri. Nilipokuambia mama subiri, ungesubiri pale pale, lakini umenitolea maneno alafu baadaye huja kuniomba radhi, sawa, lakini sio subra, huna subra. Sisi tumeelewana? Subra ya vifo hii nayo ni Moja katika mtihani mikubwa sana ambayo tunakabiliana nayo. Wathamarat tumesema ni matunda, ima mazao, ima watoto, lakini mwisho Mwenyezi Mungu anasema wabashiri sabirin, wape habari njema wenye kusubiri. Wanaopitwa na mitihani yote hii bado wakasifika na sifa ya kusubiri, wape habari njema. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, naihusia nafsi yangu na nawahusieni na nyinyi, tujipambe na sifa ya subra. Ni moja katika sifa adhimu ambazo Muislamu anatakiwa awe nazo. Tunapita katika majaribu ya kila aina, kila aina kama tulivyozungumza hapo, lakini tujipambe na sifa ya subra ili Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutubashiria pepo kwa kusema la khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawana hofu wala hawana kinachowahuzunisha. Kwa sababu gani? Walikuwa na sifa ya subra.